Mtoto wake anayefahamika kwa jina la Noman ama Nono. Lakini pia siku hii tumeweza kumfahamu baba halisi ambaye amezaa au amebarikiwa kupata mtoto na Aunty Ezekiel, ambao wengi wao tumepata kumfahamu kuwa ni Kusah. Shughuli ya Maulidi ilifanyika mchana, lakini pia hakika pia ilifanyika asubuhi, na muda huu ni muda ambao wanamama wanakutana kwa ajili ya kufanya yale mambo yao ya kutunzana, kucheza, kufurahi kwa pamoja, pia kuwapa mkono wa hongera baba na mama Nono. Baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki wapo ndani kwa sababu badala tu ya kumfahamu baba mtoto, lakini pia kuna surprise nyingi sana ambazo leo tutakuja kuziona kupitia hapa hapa nyumbani kwa Aunty Ezekiel. Sisi Bona TV tupo hapa kuhakikishia tunakuletea moja kwa moja kila ambacho kinajiri kutoka nyumbani kwa Aunty Ezekiel kwenye siku hii maalum ama muhimu ya mtoto wao Nono. Mimi naitwa Saleh Classic, lakini pia watu wageni, marafiki tayari wameshaanza kuingia hapa. Tutapiga nao story mbili tatu kuweza kufahamu kipi ambacho kimewaleta hapa, mapokeo ya mtoto mpya, lakini pia surprise ya baba mtoto wameipokeaje? Habari yako?
Nzuri.
Kwa vizuri?
Niko vizuri.
Hongera, umependeza sana. Lakini labda neno moja kwa baba Nono na mama Nono siku hii ya leo.
Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awaweke wazidi kuwa miaka mingi na miaka mingi. Yes.
Labda kwa mara ya kwanza wakati unasikia kwamba auntie tayari ana ujauzito, sawa, na ukasikia story nyingi kwamba baba mtoto ni huyu, baba mtoto ni huyu, akili yako iliganda wapi?
Kwa kweli akili yangu ilikuwa haijaganda kokote sababu nilikuwa nafahamu baba mtoto ni nani. Yes.
Labda upo hapa kwa upande wa Kusah ama upo kwa upande wa auntie, na labda wewe ni nani kwenye shughuli hii ya leo?
Nipo kwa upande wa aunty, aunty mimi ni dada yangu. Yes.
Okay, labda unaweza kutudokeza siri kidogo, mahusiano ya auntie pamoja na Kusah yana muda gani?
No comment. Yes.
Hivi umebarikiwa kuzaa, una watoto wangapi labda?
Mmoja tu. Yes.
Basi sawa, nikushukuru na uendelee kuenjoy na kuona hivi vitu vingi ambavyo vinaendelea siku hii ya leo hapa nyumbani kwa auntie.
Asante, karibu nawe pia.
Namuona mwanadada mrembo na macho yake ya kuvutia, unamuita Queen Mai, anapatikana kwenye series ya Karma. Mambo?
Poa.
Lakini by the way, kama humjui, alikuwahi kuwa mke wa Petimani wa kuacha. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Gauni fulani hivi kama la bibi harusi. Umepania
Ah, hapana, kawaida. Ah.
hivi Queen Mai, kwa haraka haraka, mitoko ya 40 kama hii, vitu gani ambavyo unakuwa unazingatia sana?
Vitu ambavyo nazingatia. Tunaenda na muda, kuwahi, kupendeza. Ha.
Always umekuwa ni mtu fulani hivi wa upole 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 upole. Nataka kuona makashikashi leo kwa auntie kwa ajili ya Noman.
Mimi ni mpole jamani, hivi hivi.
Nikikupa nafasi ya kuongea chochote ambacho natamani kumwambia auntie pamoja na Kusah kwenye siku yao hii, kitu gani utatamani kuambia?
Kwanza, kitu cha kwanza nimefurahi, nimependa mahusiano yao, urafiki wao. Pia Mwenyezi Mungu awajalie kupata mtoto mzuri. Hicho napenda kuwapongeza na wameandaa kitu kizuri kama cha leo. Naombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, awape baraka na kila kitu.
Mimi Queen Mai ni kuache uendelee kuenjoy kula na kunywa ili tuwe pamoja kuweza kumsupport Kusah pamoja na auntie kwenye siku yao hii azimu. Queen Mai kutoka kwenye Karma anaondoka taratibu na gauni lake kama la Cinderella. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Taratibu. Nataka uangalie kule wanaokuangalia. Tayari wamekuona. Bana, hebu waambie nazungumza nani mwenyewe? Mimi sitaki nikutaje leo. Mwenyewe waambie.
Waambie kama
Mimi sitaki, nataka wewe mwenyewe waambie.
mi naitwa Malaika Cutes. Instagram natumia Malaika Cutes. Ila jina langu halisi ni Mariam Hassan almaarufu Malaika Cute.
Shemeji yetu jamani. Sitaki kuambia shemeji kwa nani, mshajua bwana kutoka kipande cha WCB kule. Bana Malaika, naamini pengine unashughulika na mambo ya design. Kuna watu hata watatu watano umewashonea hapa leo au umewadesignia?
Yeah, wapo watatu.
Wapo watatu.
Yes.
Nimepita mle mle. Wewe by the way umedesign mwenyewe ama kuna mtu ambaye amekudesign?
No, nimejidesignia mwenyewe. Yeah. Kila kitu unachokiona hapa nimefanya mwenyewe, juu hadi chini.
Hivi inawezekana kuna mtu anasema, "He, kumbe Malaika na Aunty wana ukaribu." Labda ukaribu wako na Aunty kwa ambaye hajui ama hafahamu upoje?
Aunty ni rafiki yangu, ila urafiki wetu ulikuja baada ya mimi kuwa na mahusiano na Ricardo Momo. Alikuwa ni mke mwenzangu kwa Mose Iyobo. Yeah. Aunty ni mtu ambaye alikuwa na mimi bega kwa bega kipindi ni mjamzito. Hadi hospitali siku ya mwisho ananipeleka hospitali nikiwa na mimba ya Ricardo Momo ni Aunty Ezekiel. Kwa hiyo mimi na Aunty tuna uhusiano mzuri sana na tunapendana sana. Kwenye masuala ya familia, watoto, birthday, nini tunawasiliana sana. Yeah.
Kweli eh? Na leo anakupa mwaliko wakati unakuja, ulikuwa unajua kwamba Kusah ndio baba mtoto ama ulikuwa hujui nani?
Kusema kweli nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa, nilikuwa sijui. Maana Aunty hakuwahi kuniambia. Of course tulikuwa na ukaribu hapo awali, lakini hajawahi kuniambia kwa sababu hatujawahi kuongea, kukaa. Na yeye pia alikuwa ni mtu ambaye anaficha sana. Mimi mwenyewe nimekuwa surprise.
Neno moja kwa Kusah na Aunty.
Kila la heri, nawatakia wamlee mtoto wao vizuri. Yeah. Yeah.
Mimi najua una vibe ya kutaka kuenjoy, lakini pia una zawadi kemkem kwa Nono, kwa Kusah. Nisipotezee muda, enjoy, tulia, tuone makashikashi yako. Au sio?
Yeah.
Ni mke wa Ricardo Momo tayari anaondoka kwenye red carpet ya 40 ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusah ya mtoto wao Nono ama Norman.
Kugombana na sisi bado, naona kama mnanuka baba bado. Mnapenda jinadi, kujikuta mnajua kumbe mambo bado. Achana nasi, mwenzie long time mpaka leo gado. Jini kisiran. Nashukuru, inatosha.
Ni Mama Diamond. Diamond Platnumz. Karibu mama.
Asalamu alaikum. Jamani, nashukuru sana kwa mwaliko huu. Namshukuru Bwana Kusah, namshukuru Aunty Ezekiel kwa kutualika. Asanteni sana na namshukuru kwa kutuletea mtoto.
Woza.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi kuongea mwenzenu hata siwezi, nimefurahi kuwepo hapa kujumuika na nanyi.
Nzuri Madam Kajala.
Let's enjoy. That's it.
Safi.
Tunakupenda sana dada yetu.
Mi nadhani sina maneno mengi ya kuongea. Nimefurahi. Thank you so much Uncle K kwa nyimbo, nimeenjoy
Asante pia mamangu, nakupenda.
na kupenda more baby.
Thank you baby.
And I hope hata watu wangu pia wameenjoy, watu wako pia wameenjoy.
Wow. Wow.
Ya mziki mzuri.
Asante baby.
Lakini kikubwa ni kwamba natamani tuendelee kuenjoy. Na katika kuenjoy kwetu basi nitaanzisha kitu kimoja ambacho kitaenda kila mmoja wetu ili aweze kuona kama anamjua vipi mwenzie. Naweza kusema kama game. Mi binafsi nitaanza na Shilole. Unyamaze ndio unisikilize. Nitaanza na Shilole. Natamani mtu umwelezee mtu ulimjuaje kupitia nini na kwa sababu gani. Then tutafanya kama kwa watu 10, 15, then basi. Mimi nitamuelezea Shilole. Mi Shilole siku ya kwanza namuona alikuwa RJ nje pale. Alikuwa mwembamba mweupe. Siku hizi sijui amekuwaje. Alikuwa mweupe sana, sio kwa jichubua. Alikuwa mweupe. Afu dada fulani hivi unamuona yani shangingi shangingi.
Nakubali sana mama.
RJ ni ofisi ya Ray Kigosi. Ndo Shilole alikuwa amekuja pale nadhani kuomba kazi, act au wherever. Lakini mimi nilikuwa na shoot pale. So Shilole akaja yani na yeye anapenda movie. Napendaga movie, alivyoniona jamani Aunty Ezekiel akanishangaa na kuambia. Nikamwambia okay, umetoka wapi Igunga? Nikamwambia okay, karibu. Hivyo lakini bahati nzuri Kama nadanganya sema.
Ni kweli, ni kweli.
Mbona unagunaguna? Unapodanganya sema.
Umesema kweli, nimetoka Igunga ndio. Na nilikuwa nakushangaa ndio. Si nilikuwa nakuona kwenye ma TV.
Akanambia sijawahi kukuona, ndo mara ya kwanza nakuona sijui ni nini. Basi bahati nzuri nilimpokea vizuri.
Ewa.
Nilipokea vizuri, nikamwambia, akanambia shida yake, natamani kuwa mwigizaji, msanii, yes.
Msanii.
Lakini sijafikia. Jamani mvua.
Usijali, ukisema inakuja, tulia. Iache hivyo hivyo, iache tu.
Nisisema. Nawajua.
Najua kama wanakupenda watabaki, kwani mvua kitu gani? Wangapi tumenyeshewa?
Hapo sasa. Basi nikamwambia Shilole, hata mimi nimefurahi kukuona. Tukaongea vitu vingi pale, na kuanzia hapo safari yake ya uigizaji ikaanza kuanzia hapo.
Ni kweli.
So niseme tu kitu kimoja, sijawahi kujutia kujuana na wewe.
Mimi pia.
Sema mvua sasa hivi imezidi Shilole.
Usijali, nimesema tuvumilie. Mimi mbona sijasema? Tuvumilie kama tuvu.
Sitaweza. Watoto wa udongo tena. Sasa mi kiukweli sina mengi ya kuongea, zaidi naweza kusema thank you so much. Hii ni kamati ambayo nimeshirikiana nayo kwa njia moja ama nyingine kupanga kile kitu ambacho tumetaka kufanya. Ni kitu kidogo sana, lakini ni kikubwa kama kukua na watu. So hawa ndio watu wangu, ndio maana wamefanya hichi kitu kimekuwa kidogo. Mi niseme tu nawashukuru, nawapenda. Nyie sio marafiki zangu, nyie ni ndugu zangu, kwa sababu mwisho wa siku marafiki zangu wako wamelala saizi, lakini ndugu zangu ndio mko hapa. Mi binafsi ingekuwa mtu sio ndugu yangu, ni rafiki yangu, ningekuwa kiukweli nimelala na bwana wangu saizi. Yeah, na mvua hii. Yeah, lakini kwa sababu nyie ni ndugu zangu ndio maana mko hapa. Siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini kwa ujumla wenu wote mjue tu nawapenda na wathamini, na nyinyi ni ndugu zangu. Kwenye shida, kwenye raha, tuko pamoja. That's it. Thank you so much for coming. Na nimewaita hapa kwa sababu ya kuambia tu hivyo. Asante. Thank you.
Safi kabisa, naomba tuwashangilie tena kwa makofi mengi na vigelegele kamati. Yes, safi. Basi studio, shika kwanza. Hapa kuna zawadi nono hapa. Tafadhali karibu.
Mambo zenu, habari zenu, wanakamati mpo? Na okay, kwa niaba ya wanakamati wote mimi naitwa Zamaradi Mketema, lakini tumekuja na zawadi ndogo kwa ajili ya rafiki yetu, ndugu yetu, tunashirikiana kwenye mambo mengi na tumeona kabisa kwamba hii ni kitu ambayo haitakiwi kupita hivi hivi. Sisi kama sisi tukaamua kujiorganize, tukasema hatuwezi kumwacha auntie hivi hivi. Ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwenye mambo mengi mengi sana na anajitoa sana. Kwa hiyo Mama Kuki, Mama Norman, hongera sana, na nafikiri tu DJ tuna zawadi yetu kidogo. Tuna jambo letu tunataka kulikamilisha.
Oh, hey. Go kamati. Go kamati. We kamati.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze
Hey. Aha. Londoloze.
uhambe nami zungangishilana.
Yes.
Jerusalema ikhaya lami,
Yes, safi kabisa, au ni kamati
ilondoloze.
ya Noman hizi zote. Wakimtuza Ndezegele hapa kwa zawadi nzuri kabisa. Hao ni wazee wa ngeshi. Keshmane, keshmane, twende kazi. Tunaomba msimzibe anti. Tunaomba msimzibe anti tafadhali. Msimzibe anti ili watu waone. Safi kabisa.
Kamati ananiita MC Kiniko, mzee wa moto wa Goldi, mzee wa kukiwasha. Nipo na DJ Mabucha studio. Enjoy. Go kamati. Go kamati. Go kamati. Go kamati. Go kamati. Twende, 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 twende. Hey. Kamati, naomba nisikie kelele nyingi sana kutoka kwenu. Pole, pole mama. Twende. Hey, hey.
Kwa mara nyingine, of course tumetunza hela, lakini kuna watu wanauliza shilingi ngapi na nini. Ni kitu kidogo tu, ni milioni 2 kwa ajili ya aunty, na hii imetoka kwetu wote mnavyotuona hapa. Kuna kina Natalia, Imelda, Mai, Eshekinde, Mama Malaika, Sara Kangezi, Tina Kansigo, japo hayuko hapa, Vivi, Kajala naona ametangulia ametoka, Tilda, Mama Latifa, Doro, Nice Chande. Kiufupi wote mnaotuona hapa, Vivi, Shishi, wote ambao mnatuona hapa. Kwa hiyo hiki ni kidogo lakini kipokee kwa sababu tumekitoa kwa mapenzi makubwa sana. Lengo ni kukuonyesha upendo na tunakupenda, tuko pamoja na wewe kwa lolote lile. Asante sana.
Nawapenda, nawapenda sana. Kiukweli niseme tu thank you so much. Ni kitu ambacho sijawahi kuwaza wala kujua, kwa sababu mwisho wa siku kweli tuko marafiki, tumekutana kwenye vitu vingi, lakini nilisema kwamba okay, tufanye shughuli ya mtoto, lakini sikuwaza kama mtafikiria hichi kitu. Thank you so much, nawapenda sana sana sana. Nyie ni ndugu zangu, nyie sio rafiki zangu. Tuenjoy mvua. Wajomba wanataka waongee. Ah, mama wadogo, mama wadogo. Bless, mbona umeondoka? Bless. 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 Kwa shangazi yupo. Okay, mama wadogo atawakilishwa na Dani mtoto wa mama. Lips denda, lips pink.
Usna, Usna bona, njoo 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 Usna, popote ulipo boss kabisa. Naomba tuongee kuhusu grupu la wajomba. Aunty, kadi umetunyima grupu la wajomba. Wajomba tuna kia. DJ we, nauli huku. Huku kama Tanga unaenda wapi wapi Pangani. Picha naanza ule msitu kila ninavyokumbuka silewi. Jamani, leo nikiona nimelala uani nisameni tu. Kila ninavyolewa nikikumbuka ule msitu, aunty niache.